Do you know, my mother was the last person to beat me when I was in high school. Alikuwa duty that time. Sikumbukangi ni mistake gani, but kiboko ya mwisho ya kuchapwa primary school. She is the one who did that. Na mom alikuwa disciplinarian mkali sana. Ile viboko nimekula mimi, nimekula mingi sana. I remember hata siku moja alinituma nikanunue mkate, nikaenda nikaficha pesa juu ya mti. Nikarudi nikamwambia pesa imepotea. Akaniambia mahali imepotelea, hapo ndio tutaitoa. Nikachapwa, akaniambia twende unionyeshe mahali ilipotelea. Nikaenda nikapanda kwa mti, nikatoa pesa, nikapatiana. So ni mwalimu, she's a retired teacher. How many years now? 19 years tangu retired teaching. Na I can say mom has brought us up very peacefully. Hajawahi kutufundisha hatred. She is known as a peaceful woman in the village. Hata kama tulilelewa kwa society ambayo ilikuwa very much filled with hatred, even in our families, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuja na kuenda kinyume na how that family looked like. So she brought a lot of peace. She taught us peace. And for me, I can say that she has been a great example to my life in very many ways. Praise the Lord. Wakati nilikuwa nafanya ordination, alisimama na mimi. Nakumbuka wakati aliambiwa aongee na bishop akasema, "Mimi nitasema kama mama ya Yesu. Whatever he says, do it." Praise the Lord. Those were statements of do you remember them? That is what you said. Amenipeana anasema whatever the master says, wacha huyo mtu afanye hiyo kazi. In the village nimehubiri sana na there's a time nilihubiri mpaka mavazi zangu zikaisha. You know, I speak some things here mnafikiri naongea mishale. There was a jacket ilikuwa ni ya pink. Pink jacket. My mother had now to give me clothes. Sijui kwa nini hakuwa ananinunulia zingine. I preached 2000, the year 2002. Nikaishiwa na nguo, nikaanza kuvaa zake. Praise the Lord. Sasa nazungumza hii mambo mkisikia ukweli. Sababu vitu zingine nazungumza mkafikiria mnafikiria nazungumza hekaya za Abunuwasi. She supported me that much. Eh? Of course alikuwa anani support mpaka na pesa na nini. Na nilikuwa ninahubiri sana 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 sana. So jacket zilikuwa na narudi kama nimegonjeka wakati mwingine ya homa baridi. Mpaka nikaanza kuchukua jacket za mama yangu. So I've seen her support me in so many ways and she is a real example.